Mbona nongoneza sasa?
Umeionaje Simba Day kwa mchezo wa leo kutokana na transformation ambayo imefanyika kwenye kikosi?
Kwa upande wako kikosi cha 2024 2025 cha Simba kwako umeionaje?
Kwanza nashukuru, kwanza tumshukuru Mungu alhamdulillah. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli ni jambo jema. Wote tulikuwa tuna hamu ya kuiona timu yetu, ndivyo sivyo? Ndivyo. Na leo tumeiona. Mimi kama mimi nasema tuna mwanzo mzuri, tuna timu nzuri. Lakini kikubwa ambacho nataka kuomba kwa wana Simba, washabiki wa Simba, wapenzi wa mpira, timu yetu tumeiona, imeshakuja na inaonekana kabisa tutakuwa na mwelekeo mzuri. Kikubwa tuende na subira kidogo. Tuende na subira kidogo, tuache technical bench uendelee kuendeleza kile ambacho wamekianzisha. Naamini kabisa tutafika kule tunakotegemea.
Una lipi la kumwambia Mo Dewji kwa usajili huu aliofanya kwa Simba?
Nimwambie nini sasa? Naye
Neno lolote la kumwambia?
Hongera, kwa sababu yeye ni moja ya majukumu yake ni kuitengeneza Simba ili wana Simba wawe na furaha, sio? Basi tuiombee timu yetu, lakini nawaambia katika subira, ili mtu awe na subira nzuri lazima awe na mstahamala wa nafsi. Salamu alaykum.
Come and celebrate, and we are privileged, my team are like to be invited to take part of this.
How was the game?
Not bad on our side because we are still building. We just started training like after a long CECAFA, so we are trying to get as a new team as Simba is building. So I think it is a good test. It was a good test, and it gave us like what to do as we are going forward.
Deborah Mavambo is also from Uganda, I think so. How can you describe him?
Who?
Deborah Mavambo.
From Uganda? No. Mukwala is from Uganda.
Mukwala, yes, Mukwala.
Yeah, he's a good boy. He's young. He's quick. He's fast. I think he's a good addition to Simba. Yeah, sure.
Any word to him as you were here in Simba and he's now?
No, he knows. We are like, we always talk on the phone. And I encourage him. I tell him to work hard. Simba is a good team. If he does wonders, like he'll get favor from the fans and from the management, and he will be a top player.
Okay.
3 years without a medal for Simba, you think this season can win anything?
They can. It's a good, you see, they have changed so many players and guys are playing good. They are playing really good. Just give them time. I think they will click soon.
The next game in Tanzania, it will be against Azam FC. Any pressure?
No, for us, we are playing Police actually at home on Saturday. It is the game which opens the league, the cup. So we are focused on that game. Then after Azam will come.
Thank you, sir.
You're welcome.
Anakofa. Ukimtumia kama kiungo mkabaji anakofa. Kwa sio namba 8, sio namba 6, sio namba 10. Compactness ya hali ya juu sana kwenye eneo katikati, na umeona akishika mpira huku juu ilikuwa inatika, umeona?
Yes.
Kwa hiyo mchezaji ambaye tumempata na huyu ndio MVP anayekuja.
Doctor. Doctor, baada ya kusema hivyo, hii inatoa taswira kwamba double pivot ya klabu ya Simba kuelekea michezo ijayo, maana kuingia kwa Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, dimba linaonekana kutulia.
Okay.
Hii inatoa taswira kwamba hii ndio inakuwa double pivot ambayo itakuwa starting 11 ya klabu ya Simba.
Ni double pivot bora sana, na umeona ilivyoingia pale katikati, mpira ulitulia. Mtu kama Augustine Okejepha, wow, kimwangalia sikumbuki mara mwisho kapoteza pasi saa ngapi. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, skills ya hali ya juu sana, weledi wa mpira, hana pressure, anajiamini, confidence. Unajua wakati mwingine mchezaji kudeliver uwanjani ni confidence ambayo tutakuwa nao. Ukiona mpira utoe wapi, utoe wapi au funguo kwa nani. Kwa hiyo wachezaji wetu tuna kikosi bora cha kujivunia. Hichi kikosi ndio tulikuwa tukipigia kelele, leo kimekuwa, na tunashukuru Mungu viongozi wetu wamesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo, wanakimbia muda wote.
Ubao bwela.
Timu ikipoteza mpira wanakaba wote, timu ikishambulia wanashambulia wote. Safi sana. Nimefurahi leo. Leo hadi Shomari Kapombe amecheza namba 7. Mohamed Hussein anacheza namba 11. Umeona wapi hiyo? Lakini umeona Joshua Mutale anabadilika kutoka kwa left wing anakuwa kiungo katikati. Anakuwa kiungo mshambuliaji, anakuwa ni playmaker. Lakini muangalia Jean Charles au ambao amecheza kwa pesa kushoto, kutoka kwenye pesa kushoto ya kulia anakuwa kiungo katikati. Lakini unamuona Shomari Kapombe anapo overlap kwenye press ya kulia, anapanda dribbling rate yake, namna ambavyo anakimbia, running the ball, unaona anabadilika kutoka kwa namba 2 kuwa namba 6, namba 6 kuwa namba 11, 11 kuwa kiungo. Sio neno zuri.
Okay.
Maana yake ni tactics, ni mpira. Hii ni football science ya hali ya juu sana. Huyu Davis Fadu atawaumiza wengi sana ligi kuu. Tumuombe dua aishi miaka mingi.
Nataka kuzungumza hili mitandaoni kulikuwa na maneno kwamba watu wanazungumza kwamba Kibu ni mkubwa kuliko timu na leo tumemwona amecheza pia. Unaizungumzaje?
Kibu Dennis sio mkubwa kuliko timu, na ndio maana yeye wakati viongozi wako pale Misri alipiga simu, mimi mzee za Cuba na kwepa sana. Alipiga simu kwa viongozi akaweza kuomba msamaha. Wazee, mimi kijana wenu naombeni msamaha nirudi Simba. Na sisi leo tumemsamehe wana Simba, tutashirikiana naye, ni mchezaji wetu. Mtoto huwa anakosea mara moja, tumemsamehe, tutamshangilia, ni mchezaji wetu na tulishampa pesa, kwa ni mali yetu hii.
Naam. Brother, asante.
Kila heri.
Haya.
Kiungo kama yeye Tanzania. Tuliteseka sana Simba kupata kiungo aina yake.
Kama Dibra.
Si tulikuwa tuna kiungo anatembea kama vile konokono hivi, anakimbia kama vile
Chama.
Alafu hapo ndo naambiwa ndo kakimbia sana
Anakimbia kama konokono
kama hataki, lakini ndo speed yake. Tumeteseka Simba masala nga. Alafu huyo ndo naambiwa ndo alibeba timu mwenye mgongo yake. Mwendo wenyewe zalo kola mbembe kama vile wa kitu gani? Wa konokono mwendo. Sasa angalia Mavambo. Anao speed, mpira mguni nakala, mashuti ipo, kila kitu ipo.
na anafunga.
Na anafunga, kila kitu ipo. Utafanisha na mtu gani? Ni kama mtu aliona mbali akaona ngoja nikimbie. Watu kiukweli tumekamata kiungo ya juu sana.
Nani?
Timu wenyewe kwa ujumla sijawahi ona Simba ikiwa na speed kama hii.
Hii ya leo.
Nafikiri Wizara ya Afya ingilie kati. Wizara ya Afya ingilie kati. Huenda wachezaji wa Simba wananyweshwa petroli mwenye chakula
Ili wawe na spidi.
ili wakuwe na speed kama ile speed sijawahi iona wastani ngani.
Bwana.
Unaangalia mpaka unapata kizunguzungu. Yaani wewe mtu uliokaa hivi unaangalia Simba mpaka unakamata kizunguzungu. Maana ni muda wote uko hivi, uko hivi.
Muda wote macho.
Maspidi ambayo iko naenda.
Sawa, matarajio yenu ni yapi sasa kuelekea msimu ujao, kwa sababu mmeshaanza vizuri
Kufanya vizuri tu. Mwenye kila kitu.
kuanzia tarehe 8?
Kuanzia tarehe 8.
Sawa kweli wanasema kumfanyia hivi?
Mimi nafikiri ile ni mistake tu imetokea. Hata unaweza ukasaulika kwa waandishi wenzio, wanaweza wakataja wote afu wakakusahau wewe. Ehe, kwa hiyo sasa nafikiri ni mistake, lakini Aishi Manula ana heshima kubwa ndani ya Simba, amefanya makubwa takriban misimu kadhaa, lakini pia kutokana na injury yake akawa kidogo kama amelose. Kwa hiyo naamini bado hatujamwacha nyuma kama goalkeeper wetu bora na ni namba moja. Ukitaja Tanzania One huwezi kumwacha Aishi Manula nyuma, lazima uanze naye hata kama kuna magumu fulani anayopitia kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ile ni mistake tu ilitokea, lakini bado ni sehemu ya wachezaji wa Simba.
Ndio.
Yeah.
Shukrani.
Thank you.
Sawa kweli wanasema kumfanyia hivi?
Mimi nafikiri ile ni mistake tu imetokea. Hata unaweza ukasaulika kwa waandishi wenzio, wanaweza wakataja wote afu wakakusahau wewe. Ehe, kwa hiyo sasa nafikiri ni mistake, lakini Aishi Manula ana heshima kubwa ndani ya Simba, amefanya makubwa takriban misimu kadhaa, lakini pia kutokana na injury yake akawa kidogo kama amelose. Kwa hiyo naamini bado hatujamwacha nyuma kama goalkeeper wetu bora na ni namba moja. Ukitaja Tanzania One huwezi kumwacha Aishi Manula nyuma, lazima uanze naye hata kama kuna magumu fulani anayopitia kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ile ni mistake tu ilitokea, lakini bado ni sehemu ya wachezaji wa Simba.
Ndio.
Yeah.
Shukrani.
Thank you.